Habari mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Leo najua nilichokileta kinaweza kikakukwaza, lakini naomba unisikilize tafadhali. Marafiki wapo wengi, maadui wapo wengi pia, lakini ni mbaya sana adui akitoka ndani mwako kuliko nje, na mara zote adui huwa anatoka ndani kwenye urafiki. Nikuombe ndugu unayenisikiliza, hata kama una rafiki yako kipenzi kiasi gani, jitahidi sana kutunza privacy yako. Jitahidi sana uwe na siri zako ambazo unazijua wewe kama wewe, kwa sababu kumshirikisha rafiki yako huyo siri zako zote ni kumtengenezea mazingira hatarishi kwa usalama wake. Anaweza akapata kishawishi cha kukugeuka, anaweza akakusaliti na usiamini. Ndugu yangu, mafanikio yako ni yako. Kuna mtu alishawahi kusema, ganda la pipi likiwa kwenye pipi, sisimizi hawezi kufuata, lakini ganda la pipi likiwa nje ya pipi, sisimizi hufuata ile pipi. Ikiwa na maana, ukijianika sana ni rahisi sana kushambuliwa, lakini ukijianika kiasi na kuficha baadhi ya vitu vya msingi vya maisha yako, ni ngumu sana kushambuliwa, kwa sababu wengi hushambulia pale wanapoona na sio pale wasipoona, na kama hawajaona watahangaika kutafuta ili waone. Nimeongea yote haya ni kutokana na ujumbe mzuri nilioupata kwenye movie hii au kwenye video hii fupi inayoonyesha marafiki wawili wa kike wakiwa wanatembea, ambapo mmoja anakaribia kuolewa hivi karibuni na huyo mwingine ni rafiki yake tu. Lakini huyu mmoja anayekaribia kuolewa hivi karibuni alimuona ombaomba barabarani, hivyo akaguswa akamsaidia kiasi cha pesa kidogo. Na mara tu baada ya kumsaidia, yule ombaomba alimshika mguu, lakini ombaomba yule hakuona mguu, yeye aliona shela la harusi jeupe. Na hivyo alimwambia, na kuona umependeza katika shela lako hili la harusi. Yule dada ambaye anatarajiwa kuolewa hivi karibuni alishangazwa sana, akamwambia shela, lakini baadaye akashtuka akamwambia yawezekana, maana hivi karibuni naenda kuolewa na nakukaribisha sana na wewe ukaribie. Yule ombaomba akamwambia, harusi yako inaenda kuharibika dakika 5 zijazo, kama utaendelea kutembea na rafiki yako kwenda upande ambao anakupeleka, amepanga aende kukuua, na lile gari mbele unaloliona ndio watu watakaoichukua roho yako wapo mule. Yule dada alishtuka sana, na hapo akili ikafunguka, na hapo ombaomba alimweleza vingi. Sijui nisemaje, pengine ombaomba alitumwa na Mwenyezi Mungu, mimi sijui. Na vipi kama asingemsaidia, angeujua huu ukweli? Jamani, utu ni mzuri, kuwa mtu wa utu, kuwa mtu wa utu, thamini kila mtu. Usione watu wengine hawabaya kwa sababu hawana kitu. Heshimu nafasi ya kila mmoja, lakini chunga marafiki uliokuwa nao, maana hao ndio watakao kumaliza vibaya sana. Labda kabla sijaondoka nikuulize kitu. Ikitokea bosi wako amekupa pesa ukamwekee benki takribani milioni 500, na kabla hujafika benki ukasikia bosi amefariki, je, utapeleka zile pesa benki kama ulivyotumwa na bosi au utafanya nini? Naomba unijibu, naomba uniambie nini kinapita katika kichwa chako. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami mmoja ya wanafamilia wa Lisha Ubongo. Merci beaucoup. Ciao.